Askofu atawawekea mapadre wateule mikono. Tuketi. Baada ya Mhashamu Baba Askofu wanafuata naibu wa Baba Askofu, wakurugenzi wa miito, wakuu wa mashirika, mavikari, na baada yao watafuata mapadre wote wanaoshiriki adhimisho la ibada hii ya misa takatifu.
Live. Zoezi linaloendelea sasa, Baba Askofu amekwisha kuwawekea mikono mapadri wateule na sasa wamealikwa naibu Baba Askofu pamoja na wakurugenzi wa miito wa mashirika waweze kuwawekea mikono, na baada ya hapo watafuata mapadri wote wanaohudhuria adhimisho la misa takatifu. Zoezi la kuwekea mapadri wapya au wanaopanda daraja mikono ni zoezi la kikanisa ambalo linaalika kwamba linawakaribisha sasa katika urika wa mapadri. Ni mwaliko, sio kwamba wanatoa upadri, bali wanawakaribisha katika urika wa mapadri, na hivyo ni kualika waweze kuishi katika urika wa mapadri kwa utulivu na kuendelea kufurahia matunda ambayo Mwenyezi Mungu atawajalia siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, kwa kukumbuka tu ni kwamba mwanzoni mwa ibada ya misa takatifu Mhashamu Baba Askofu aliwaalika wote tusali kwa nia ya kuwaombea mapadri hawa wapya ili wapate kudumu, na amesisitiza kwamba mapadri hawa wapya wanaingia katika hali ya upya, na hiyo hali ya upya ni kufanywa makuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Basi mwaliko wabaki katika nia hiyo njema ya kubaki katika hali ya upya, hali ambayo ni ya kushangaza, ni muujiza unatendeka kwamba hawa wanafanywa kuwa makuhani wa Kristo, kuhani kwa mfano wa Melkisedeki. Mhashamu Baba Askofu aliendelea kuwasisitiza kwamba basi katika maisha yao yote ya kipadri waendelee kung'ara, wapendeze, ili taifa la Mungu liweze kupata huduma. Wakati akitoa homilia ya inayosomwa siku ya leo, Mhashamu Baba Askofu aliwakumbusha majukumu makubwa yaliyoko mbele yao, yaani kuadhimisha sakramenti, lakini pia kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu. Na jambo hilo limesisitizwa sana, wabaki waaminifu katika daraja walilolifikia. Basi ndugu mtazamaji, ndio zoezi hilo linaendelea kuwekea mikono mapadri. Kanisa limefurika kweli kweli, wamejaa mapadri, wako watawa, wako na waamini wale wengi walioshiriki pamoja nasi adhimisho la misa takatifu, na wote hawa watafanya zoezi la kuwekea mikono kama nilivyosema awali, kama alama ya kuwakaribisha katika urika wa mapadri na kuelekea katika urika wa mapadri, na wanaalikwa ili waweze kuishi humu kwa utulivu. Basi naendelea kualika uendelee kutufuatilia katika Facebook Live ambayo inatoka hapa Kanisa Kuu la Kristo Mfalme Moshi. Adhimisho hili linaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Dominic Joseph Minde, askofu wa jimbo letu, akishirikiana na mapadri zaidi ya 100 ambao wamefika katika adhimisho hili. Kumepambwa kweli kweli, wako wanakwaya walioungana katika vikareti mbalimbali za jimbo letu, lakini pia wapo waamini waliotoka katika familia za hawa wapendwa mapadri wetu ambao wameshiriki katika adhimisho hili. Basi nakualika uendelee kutazama kwa utulivu, na katika adhimisho hili hatuimbi wala hatufanyi chochote, bali ni muda tu wa utulivu, muda wa kusali na kutafakari katika hali hiyo mpya ambayo wanaianza, yaani kuwa makuhani kwa mfano wa Melkisedeki. Basi mtazamaji, naendelea kualika uendelee kuwa nasi katika adhimisho la misa takatifu. Hatimaye baada ya hapo Baba Askofu atasali sasa. Wapendwa watazamaji wetu wa Facebook Live, mapadri watarajiwa au wanaotegemea kupewa daraja la upadri muda si mrefu ni mashemasi wa Jimbo Katoliki la Moshi 9 ambao ni Shemasi Albert Lashayo, Shemasi Charles Sande, Shemasi Dennis Kaishe, Shemasi Evariste Kaniki, Shemasi Gabriel Moshi, Shemasi Gaspar Setus, Shemasi Gaspar Bahati, Shemasi Isidore Mapendo na Shemasi Primus Weria. Hapo pia mashemasi wa mashirika ya kitawa ambao ni Shemasi Leonard Kimwai kutoka Ndugu Wadogo wa Kapuchini, Shemasi Novati Bangasi.
Linda taifa la kikuhani, wawapanga wahudumu wa Kristu mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi ilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na Akajikuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana na mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa ajili ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu wa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu tujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani na kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadri, utie upya mioyoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa ajili ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mambo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kuishi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa tunawatangazia rasmi kwamba tunao mapadre wapya 13 katika kanisa la Mungu. Tunawaalika sasa maparoko wao waweze kuwavisha mavazi ya kipadre.
Wapendwa watazamaji, sasa tunao tayari mapadi wapya 13, mapadi wa Jimbo Katoliki Moshi mapadi 9 na mapadi 4 kutoka mashirika ya kitawa. Ndugu mtazamaji, mapadi yao yamefanyika baada ya ile sala ya kuwaweka wakfu ambayo Mhashamu Baba Askofu Joseph Minda ameisoma na kuisali, na baada ya hapo akafanyika kuwa mapadi. Kanisa linapenda kuwafurahia na kuwapongeza hawa mapadi wapya ambao sasa wanavishwa mavazi ya kipadri na maparoko wao. Wana nyuso za furaha kabisa, na kanisa hilo limejaa nyimbo za furaha kuonekana kwamba sasa Siku ya leo. Baraka kubwa na furaha kubwa sana kwa Jimbo Katoliki la Moshi na wanamoshi wote kwa pamoja wa kupata mapade hawa, mapade wa shirika, lakini vile vile mapade wa Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mapadre wapya watajiongea mmoja mmoja mbele ya Mhashamu Baba Askofu ili awapake mafuta ya Krisma takatifu katika viganja vyao.
Bwana Yesu ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Sasa mapadre wapya watajongea mbele ya Baba Askofu ili awakabidhi rasmi dhabihu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Sasa Mhashamu Baba Askofu atawatakia amani mapadre wapya na kuwapongeza. Tawalika wakurugenzi wa miito, naibu wa Baba Askofu na mavikari wajongee kwa tendo hilo la kuwapongeza.
Tunda la kanisa hilo, hilo, hilo. Wanapendeza wapendezi. Ni wa kwetu au ni wa mtu, ni wa kwetu au ni wa wengine? Makofi na